Education Link inakuletea On Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande nne tofauti za Tanzania, likianzia Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi 50%. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi 70% ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.
Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha maonyesho ya vyuo vikuu Tanzania TCU na PPR. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Maonyesho haya ya vyuo vikuu hapa viwanja vya Mnazi Mmoja leo yameingia siku yake ya tano. Kesho maonyesho yanamalizika. Kwa hiyo wale ambao hamkuweza kuona kabisa au kujisikia kuja tangu ile Jumatatu mpaka leo Ijumaa, naomba sana kesho asubuhi mjihimu mapema mje hapa viwanja vya Mnazi Mmoja, kuna mambo mazuri mnayakosa. Kama kawaida, vipindi hivi vimedhaminiwa na Global Education Link na kipindi naanzia kwenye banda la Global Education Link. Lakini leo siku zote tukiingia kwenye banda la Global Education Link tunazungumzia habari za vyuo vya nje, vyuo vya nje, vyuo vya nje. Lakini ndani ya banda hili kuna mahali pameandikwa Gel Holiday Tours. Yaani ina maana kwamba hawa zaidi ya kutoa tu elimu hizo za vyuo vya nje, pia wana mambo mengine wanayofanya ikiweko hiyo mambo ya holiday tours. Sasa hapa mbele ya hili banda la holiday tours utaona vipeperushi mbalimbali vinaozungumzia kuhusu hizo holiday tours, utaona habari za educational tourism, utaona pia mashirika ya ndege yanayotumia, na ofisa wa Global Education Link atajitambulisha jina lake na kutuambia hii Gel Holiday Tours ni nini ndani ya Global Education Link.
Kwa majina yangu ninaitwa Salha Molel ambaye ni mkurugenzi wa kampuni hii ya Gel Holiday Tours. Labda nianze kwa kuitambulisha kampuni hii ya Gel Holiday Tours. Gel Holiday Tours ni kampuni ambayo inajishughulisha na masuala ya utalii, na tunafanya aina mbili za utalii. Tunafanya leisure tour, lakini pia tunafanya educational tour. Labda nizungumzie educational tour ambayo ndio hasa lengo ambalo limetufanya kuwepo katika maonyesho haya. Educational tourism kwa maana ya utalii kwa njia ya elimu. Haya ni mapinduzi katika sekta ya elimu na ni mapinduzi katika sekta ya utalii. Tunachotaka kukifanya kupitia programu hii ni kufanya elimu pamoja na utalii viweze kuwork pamoja. Kwa maana kwamba tunapotoka kwa ajili ya kwenda kutalii, tupate nafasi ya kupata ile advantage ya kujifunza kitu. Utaona kwamba kwa mara nyingi watu wamekuwa wanafanya utalii, wanatoka wanaenda mbugani. Of course wanaona wanyama, wanaenjoy, lakini kuna zaidi ya kuona wanyama. Kuna vitu kama vile ambapo tunazungumzia animals adaptation strategies. Ni vitu ambavyo ni vya muhimu na watu pia wanakuwa hawavifahamu. Wanyama wanaishi vipi? Kuna issue za migration zipo kule, watu wanahitajika kufahamu. Kuna issue kama za symbiosis, wananchi wanatakiwa kufahamu, either ni wanafunzi ama ni watu wazima. Sana labda nianze kuelezea aina za tour ambazo tunazioperate. Labda tukija tunaona tuna kipengele hiki cha Eco Adventure, lakini tuna kipengele kinaitwa Industrial and Corporate Visit, lakini tuna Cultural and Historical Tour, halafu pia tuna Exchange Program. Hii Eco Adventure ni utalii ule wa mbugani kama mwanzo nilivyokuwa nasema kwamba watu wanatoka kwenda mbugani lakini wanatakiwa kujifunza. Kuna elimu kubwa sana ambayo inakosekana kupitia safari hizo za mbugani. Kwa hiyo kuna umuhimu watu kujifunza. Lakini kuna aina hii ya ambayo tunaita industrial and corporate visit. Hizi ni visit ambazo tumeziweka maalum kwa ajili ya wanafunzi. Na kwa nini tumeamua kuziweka? Tumeamua kuziweka baada ya kuona wanafunzi wengi wanafikia level ya kuingia katika vyuo, aidha ni vyuo vya kati ama vyuo vikuu, wanakuwa hawajui waende wakasome nini. Kwa hiyo sisi kama kampuni tulichokiamua ni kutoa fursa kwa wanafunzi kuanza kutembelea viwanda, kutembelea taasisi, kutembelea makampuni. Kwa kufanya hivyo tunawapa watoto nafasi ya kuanza kuexplore career opportunities mbalimbali ambazo zilizopo. Mathalan, tumemtoa labda mtoto amekwenda benki.
Kwa akili ya kawaida ya wanafunzi ama watoto, anafikiria kila anayefanya kazi labda benki ni keshia, lakini mwanafunzi anapopata nafasi ya kupita benki akatembea kwenye department tofauti tofauti, anaweza kugundua kwamba kumbe sio kila ambaye yupo benki ni keshia. Ama labda mtoto akaenda kwenye media house, sio kwamba kila anayefanya kazi kwenye media house ni mtangazaji. Kwa hiyo watoto wakitembelea namna hiyo wanaweza kujua. Kadhalika labda wameenda airport ama labda wameenda kwenye makampuni, taasisi za research, labda wakaenda kama TBS, kuna vitu vingi wanaweza kujifunza kupitia hapo. Lakini tuna hii ambayo tunaita cultural and historical. Hii nayo pia ni aina nyingine ya utalii wa kujifunza, educational tourism. Hapa kuna mengi sana ya kujifunza kupitia historia ya nchi yetu, historia ya dunia pamoja na culture zetu. Kwa hiyo kupitia hii tunatoa fursa ya watu kujifunza. Tuna na aina za tour ambazo zilizoko hapa, tunatembelea museums, tunatembelea miji mikongwe kama Bagamoyo, Kilwa, Zanzibar. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza hapo. Labda nikuja kwenye kipengele kingine cha exchange program. Hii hapa tunafanya tunaita domestic exchange. Tunatoa fursa kwa wanafunzi wa shule A kwenda kwenye shule B kwa kujifunza ili waweze kufanya ile knowledge and experience sharing.
Watu wa Tanzania watazipataje sasa hizi package za JL Holiday Tours na yani ili waweze kuzi explore na kuzitumia?
Nashukuru, swali zuri. Tunajitahidi kufanya promotion na awareness ya program hii. Kama hivi the way tupo kwenye maonyesho hapa, tunawakaribisha, tupo Mnazi Mmoja, watembelee waweze kupata elimu zaidi, lakini pia wanaweza kutembelea ofisi zetu ambao makao makuu yapo katika jengo la Mkuki House, tupo ghorofa ya pili, lakini pia watembelee katika website yetu ya www.gltours.co.tz, wanaweza kupata taarifa zaidi ikiwemo na address za ofisi zetu za mikoani.
Basi mpenzi mtazamaji, kwenye hiki kipengele cha JL Holiday Tours kuna ofisa mwingine atanitambulisha jina na kutuambia tu hapa naona mandege mandege na vipeperushi vingi vingi kidogo. Nimekuja kuonyeshea tu watu kukwea mapipa na kwenda zao kula kuku maulaya.
Yes, kwa majina naitwa Gerard Yakoba. Mimi ni afisa mahusiano wa kampuni ya JL Holiday Tours na tupo hapa kwenye maonesho kuonesha bidhaa zetu katika swala la utalii wa elimu. Kikubwa tulichonacho sasa hivi ni kuwasaidia wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wanajiandaa kwenda vyuo vikuu kuweza kuhandle zile challenge ambazo wanakutana nazo chuo kikuu. Tunaamini kwamba mwanafunzi anapotoka form 5 na form 6 kwenda chuo kikuu anapitia mabadiliko makubwa sana anapofika chuo kikuu. Anakuwa na vitu vingi sana vya kujifunza na kujifunza kwa wakati mmoja. Hivyo JL Holiday Tours imekuja na programu mahususi kwa sababu ya kumwandaa mwanafunzi kwa masomo ya chuo kikuu. Programu hiyo inaitwa University Sign Up Talk. Nini maana ya University Sign Up Talk? University Sign Up Talk ni programu iliyoandaliwa kwa ajili ya kutatua matatizo mbalimbali ambayo mwanafunzi wa chuo kikuu anayaface akiwa mwaka wa kwanza. Kwa mfano, tatizo la matumizi ya madawa ya kulevya. Ripoti zinaonyesha kwamba asilimia 5 mpaka 10 ya wanafunzi wa vyuo vikuu mwaka wa kwanza wanatumia madawa ya kulevya. Na sababu ni nyingi, ikiwemo pressure ya shule, ikiwemo mabadiliko ya maisha, uhuru wanaopata wanafunzi wanaotumia vibaya. Kwa hiyo JL Holiday Tour ikaja na University Sign Up Talk kwa lengo la kuminimize hili tatizo. Lakini pia namba ya wanafunzi wanaoacha vyuo vikuu. Kwa mujibu wa ripoti ya TCU mwaka 2019, wanafunzi zaidi ya 2000 waliacha vyuo na kwa sababu mbalimbali zikiwemo sababu za mahusiano, sababu za kifedha na vitu mbalimbali. Kwa hiyo JL Holiday Tour tukaona okay, tunawasaidiaje wanafunzi ambao vyuo vinawashinda kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo tukaja na hii program kwa ajili ya kuandaa wanafunzi kuface changamoto hizi. Pia financial problems. Leo mwanafunzi wakati yuko form 6 alikuwa analipwa shilingi, anapewa pocket money shilingi 20,000 ya kutumia na anaitumia labda kwa mwezi mmoja. Anafika chuo kikuu anapewa 700,000, anaambiwa atumie miaka miwili. Kwa hiyo hii issue inakuwa ni changamoto kwake. Sasa wengi unakuta ndani ya mwezi mmoja kamaliza hela yote. Na akipiga simu nyumbani anaambiwa una boom au tulikupa hela. Sasa unajikuta watu wa kike wanafanya vitu vya ajabu, maybe wanajiuza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo JL Holiday Tour ikaona okay, mwanafunzi anahitaji kuandaliwa katika swala la budgeting.
Lakini pia ripoti za masuala ya afya ya akili inaonyesha kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu wanaathiriwa sana magonjwa ya akili ukicompare na general population. Kwa hiyo Jel Holiday Tour ikaona okay, kwa nini tusimkutanishe huyu mwanafunzi na mtaalamu wa mambo ya akili akamtrain, akamwandaa kwamba okay, utakapofika chuo kikuu basi handle haya mambo katika mifumo hii na hii na hii. Kwa hiyo tutakuwa tuna trip, tutakuwa tuna event ambayo ni trip, tutakwenda Bagamoyo ambao kule tutamkutanisha mwanafunzi na trainers, tutakuwa na training, tutakuwa na michezo, tutakuwa tuna city walk, tutakuwa tuna swimming, tutakuwa tuna talent exhibition. Tunataka hiyo siku mwanafunzi arudi nyumbani akiwa tayari ni mwanafunzi wa chuo kabla hajafika chuoni. Kwa hiyo hiyo ni product ambayo sasa hivi Jel Holiday Tour tunayo na tunatarajia kuifanya tarehe 11 mwezi wa 9, na nawaomba wazazi wote wote wawalete watoto wao. Gharama ni 50,000 kwa kila mtoto. Asante sana.
Kwa kweli mpenzi mtazamaji, hawa Global Education Link ni wakombozi wakubwa mno, kwa sababu hata sisi, mimi nikiweko, nimesoma chuo kikuu. Ni kweli mwaka wa kwanza tunaingia wengi, lakini sio wote ambao tunamaliza. Na hapa katikati kweli kuna wengine wanapitia changamoto mbalimbali kama alivyozieleza. Ule uhuru, mabinti wetu unajua tena boarding school zilivyo, wanabanana. Ukifika chuoni hamna mtu wa kukubananisha, wala hamna mtu anaangalia unalala wapi. Kwa hiyo kuna mabinti wanakuja chuo kikuu wanaishia kushinda klabu, kama alivyosema, wakiishiwa wanaishia kujiuza. Sasa wazazi, kuna vitu ambavyo hamjui kuhusu watoto wenu huko chuoni. Hawa Global Education Link wamewaletea hiyo kuweka pamoja wanafunzi wa mwaka wa kwanza kabla hawajaenda shule, kuandaa kisaikolojia kwa maisha ya chuo ili waende kuwa wanafunzi bora kabisa. Mimi nadhani kama mzazi unajali, usione shilingi 50,000 kama ni hela nyingi mno. Itoe mwanafunzi wako kabla mtoto wako kabla hajaingia chuo kikuu, aje apikwe hapa, apikwe vizuri, aive, aingie chuo kikuu akiwa amekaa vizuri. Tunaendelea na kipindi hiki cha maonyesho ya vyuo vikuu TCU na PPR, na kesho ndio mwisho wa maonyesho. Kwa hiyo nasisitiza sana kesho mje kwa wingi. Bado tuko kwenye banda la Global. Kitu kizuri sana katika banda la Global, nimemwona jamaa anaitwa Tony Kabeta. Huyu jamaa ni katika wale pia wanaopeleka vyuo vya nje kwa muda mrefu, alafu ni vizuri kumkuta kumbe na wewe unakuja kwenye banda la washindani wako. Jitambulishe kidogo Tony, alafu tuambie unafanya nini hapa Global.
Ya, asante sana Mayala na nakushukuru sana kwa hili. Ukweli ulivyo ni kwamba ni kweli Global wanafanya kazi nzuri kubwa kwa taifa na kwa wananchi, sawa sawa na universities abroad, jinsi ambavyo tunahamasisha na kuwasaidia Watanzania. We share in common, we had never been rivals. Ila watu kwa mitazamo ya majina tofauti ndo wanaona kwamba sisi labda ni rivals, lakini ukweli tunaijenga nchi kwa pamoja, kwa sababu lengo kubwa hapa tunataka kuelimisha jamii wapi kwa kusoma na nini cha kusoma ambacho kinaifaa nchi yetu.
Tunaendelea na kipindi hiki cha maonyesho ya elimu ya vyuo vikuu ya TCU na PPR, na leo kabla tujamaliza kipindi chetu kwenye banda hili la Global, kulikuwa na kikao kirefu kidogo na mwenyeji wetu wa banda Abdul Malik Molel atatuambia kidogo tu kwa kifupi, very brief, kilikuwa ni kikao cha nini, alafu tukapata mawili matatu tukamaliza kipindi.
Nashukuru. Kikubwa ni kwamba kama tunavyoendelea kusema collaboration zinaendelea, lakini pia wizara kama Wizara ya Elimu kwa kupitia department ya Higher Education ambayo ndio yenye mamlaka ya kusimamia elimu ya juu nchini, Mr. Sanga alikuwa amekuja, lakini lengo pia la kwake lilikuwa ni kutamani kujua hivi hizi gharama zinazotamkwa ambazo ni affordable ni kweli, hivi hizi kozi ambazo zipo zinaonekana kwamba kuna paramedics course, kuna engineering course, hivi hawa wageni waliokuja ni kweli kuna kwa njia moja ama nyingine wanaweza kuwa na msaada? Kwa hiyo kabla ya kufanya maamuzi yoyote, kama wizara ina haki, kwa sababu sisi tuko license chini ya Tume ya Vyuo Vikuu ambao na yenyewe iko chini ya department hii. Kwa hiyo tumetoka kufanya kikao ambacho ni kikubwa, kizuri, chenye dialogue ya understanding. Yeye kutoka wizarani ametaka kujua baadhi ya mambo, lakini kila university imepata nafasi ya kumwelewesha wanafanya nini na msaada wao kama vyuo vikuu kwa Watanzania unaweza kuwa ni nini. Sasa ni jukumu la Wizara ya Elimu kuangalia, lakini na yeye amewaambia kwamba vitu gani ambavyo ni vya msingi wamekuwa wao wakivihitaji kama wizara na demand iko wapi.
Na wanafikiri uwekezaji mkubwa kiasi gani kama nchi tumekwisha fanya na wapi tunaweza kuhitaji collaboration. Kwa hiyo cha msingi, kwa sababu wahusika ni wao, mi jukumu langu kama wakala kwa kweli ni kuwakutanisha, ni chuo kwa chuo, lakini wizara na vyuo vikuu ni wao waweze kuongea. Kwa hiyo nadhani nini yameongelewa, kwa sababu mkurugenzi kwenye upande wa higher education yuko hapa na ndiye aliyekuwa anaongea nao, nimpe nafasi ya kujadili, lakini pia na university kwa sababu ziko hapa zinaweza zikapata nafasi ya kushare wao wameelewana nini. Lakini mimi nachokiona, the meeting was so nice and so good. Asante sana.
Asante, nashukuru. Japo sitaongea kwa detail sana. Naitwa Clement Sanga, natoka Wizara ya Elimu, Idara ya Elimu ya Juu. Kwa nilifika hapa kwenye maonesho, tukapata nafasi ya kutembelea pia banda la Global. Tunajua kuna wageni wapo kutoka vyuo mbalimbali vingine vya Ukraine na India. Kwa hiyo tulitamani kuongea nao, kujua hasa vyuo vyao vikoje, vinatoa kozi gani na gharama zao zikoje, na kama tunaweza tukapata nafasi kama nchi, tukiweza tukijua gharama na kama tunaweza kuafford, ili ikiwezekana hapo mbeleni tukielewana tuweze kupeleka wanafunzi kwenye vyuo hivyo. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu hasa, kwamba watusaidie, kwamba wao pia wapate nafasi, tujue wanachofanya, lakini wajue kwamba tuna uhitaji, na tumeongea vitu vichache, siwezi kuvisema vyote hapa kwa sababu tuko kwenye hatua za awali, lakini naamini mazungumzo yamekwenda vizuri, vyuo ni vizuri, vina program nzuri na vina experience ya kutosha kwenye maeneo tunayoyahitaji. Kwa hiyo naamini huko mbeleni tutapata mambo mazuri ya kushirikiana nao kama serikali na kama Wizara ya Elimu. Kwa hiyo siwezi kusema mambo mengi, mambo mengine yatakapo baada ya makubaliano tutawajulisha. Tutawajulisha. Asante.
Asante sana bwana.
Nashukuru.
So we just handled a meeting with the Department of Higher Education of Ministry of Education of Tanzania, and we are representing higher institutions of Ukraine. Of course, we are really interested in such meetings and discussion of collaboration perspectives between higher institutions of our countries, and as well of different opportunities for Tanzanian students of studying in our universities in Ukraine, in Sumy State University and Karazin National Kharkiv University, as this is a great destination for them to get quality degree programs for their dream careers, for the market Tanzania needs, and to correspond the requirements of the labor market in Tanzania and prepare highly trained specialists Tanzania need. So we are really happy to have this meeting today, and we are looking forward for collaboration to start now. Thank you. Asante sana.
We had a great meeting with the delegation from Ministry of Education. We discussed the possible collaboration in the field of medical and allied health studies. I am representative from Sharda University, Delhi. We are based in Delhi. We have different programs in medical. We have in allied health sciences, for example, dialysis technology. We have pharmaceutical sciences. We have radiology. We have lab technology. So we discussed all these possible collaborations with the Ministry of Education. So maybe we can give some special package for the ministry as well, and they can fund the students. And overall, the meeting was very fruitful. Thank you so much.
Good afternoon, everybody. I'm also from an Indian university. We are here as a delegation from Indian universities. We had a discussion with the Ministry of Education, Dr. Sanga, and he has very helpfully, he discussed everything, every aspect with us. Related, we are talking especially about paramedical courses, allied health sciences courses, and we believe with our courses and with our facilities training, we are also an instrument in building up the nation, Tanzania, as advanced one, and will be helping up in building up this nation. I hope so. So we have plenty of students, Tanzanian students, and I can vouch for that. They are very intelligent and very cooperative with the curriculum and facilities. So very adjustive students from Tanzania. So we are happy to have students from Tanzania, and we hope Dr. Sanga will approve some of our courses and He finds them cost effective, and we'll be getting students from the ministry as well. And yes, we are hosting all these students for the courses. Thank you.
I'm Valery Reznikov. I am Dean of Department School for International Economic Relations and Travel Business of Kharkiv National Karazin University. It was a great meeting with representative from Ministry of Education of Tanzania. It discussed a lot of very interesting questions. We found a lot of point of view. We found mutual interests between cooperation of our universities, University of Tanzania and Kharkiv National University. Our university is one of the oldest university in the Ukraine. It was founded in 1804, and it was a great pleasure to find new partners from Tanzanian universities. We discussed to find new branch of cooperation between both natural science, medical science, and economical science too. And we discussed the future cooperation between our Ministries of Education of Tanzania and Ukraine. Hope it would be fruitful cooperation in future.
Nchi zote ambazo zimepata maendeleo ya kweli zimepata maendeleo kwenye elimu, na wizara yetu ya elimu iko tayari kuendelea kufungua milango kuhakikisha kwamba Tanzania tunafanya mapinduzi ya elimu. Kile ambacho hatuwezi kukifundisha tunawapeleka Watanzania huko kwenda kusoma na kuja kuliendeleza taifa. Tukatembelee sasa vyuo vyenyewe, muwasikie wenyewe wenye vyuo wanasema nini kuhusu vyuo vyao.
Hello, my name is Mudassar Naik. I am representing Sharda University, Delhi, NCR, India. What to study and where to study are two important things which you need to consider while you choose any program and any country. Sharda University Delhi is located in National Capital Region of Delhi. So the location of Sharda University is just 1 hour drive from Delhi International Airport. Sharda University is a part of Sharda Group of Institutions, which was established in 1996. Sharda University has on rolls more than 10,000 students, and out of that, more than 2,000 students are international students from different countries. Till now, students from 80 plus countries have experienced Sharda University. Sharda University offers 215 plus programs at different levels, diploma, bachelor's, master's, and PhD levels in different disciplines. We have programs in engineering, management, business studies, law, economics, pharmacy, pharmaceutical science, nursing, and medicine. Sharda University, we have more than 150 students from Tanzania only who are currently studying in different programs at Sharda University. Sharda University has a world-class infrastructure. We have world-class lab facilities. We have world-class auditorium. If we talk about India as a study abroad destination, India is a hub for corporates and MNCs. You will get hands-on exposure there. India is a home for big giants like TCS, Tata, Infosys and all. You have an ample opportunities to get an practical exposure there. Most of the Indian universities, they have tie-ups with well-reputed these corporates and MNCs where you can practice there, you can do internships there, you can have projects, live projects there. So that will be an additional benefit to your degree. Sharda University is offering merit-based scholarships up to 50%. We will be in TCU with Global Education Link. You're all welcome. You can come along with your parents to Mnazi Mmoja grounds from 26th to 31st with your documents, your birth certificate, your Form 4 and your Form 6 index number, and get on-spot admission with exciting scholarships. Even diploma students can come there. They can get direct admission in bachelor's with a very good scholarships as well. So you're all welcome. Karibuni sana.
Namaste, Habari Tanzania. My name is Asim Chahal and I've come all the way from Chandigarh University, India. And once again, I'm glad to be here in Tanzania. Although Chandigarh University is not new for the Tanzanian students, but for our new viewers, let me give you a brief introduction about Chandigarh University. Chandigarh University boasts about its world-class infrastructure. To begin with, we have 20 industry-sponsored labs, IBM, Microsoft, TCL, and many more. So students can have practical knowledge with the cutting-edge technology labs. Then we have technology business incubators, where we shape the ideas of the young minds. Having libraries in almost all the buildings, we have separate buildings for all the departments. With a hospital and 2 banks inside the campus, we have 40 indoor and outdoor stadiums. So you can play any games, whatever you like. When it comes to courses, we have almost all the courses, you name it and we have it, starting with engineering, management, applied health science courses, journalism, legal studies, filmmaking. So you name the courses and we have it. Over here, I would like to take this opportunity to invite you all to Mnazi Moya Grounds for the TCU exhibition to be held on 26th of July till 30th of July. So Karibuni Global Education Link Pavilion. Be there for the on-spot admissions. Admission process is very simple. All you need is your A-level documents, O-level documents, and your birth certificates. But don't worry if you don't have your A-level documents right now. You can just bring in your index numbers. So it's a very easy and simple admission process. Come to the TCU exhibition and explore the possibilities of affordable fee structure in India. Even some of you who cannot afford, Global Education Link provides loans. So you can be here and give all your worries to us. We are here to take care of you. Point of reminder, accredited with NAAC A+, Chandigarh University is offering scholarships up to 50%. So it's a golden opportunity, I would say. Don't wait, bring your documents, and I'll see you for the TCU exhibition. So I invite you once again to visit the Global Education Pavilion for the TCU exhibitions to be held from 26th of July till 31st of July. Karibuni.
Wapenzi watazamaji, maonyesho haya ya vyuo vya elimu ya juu ya TCU leo ndio siku yake ya 5, kesho ni siku ya 6 na ndio siku ya mwisho yanamalizika. Kwenye kipindi cha leo tumepata bahati ya kumpata ofisa wa TCU, atanitambulisha jina na kutuambia kidogo na wito gani sasa kwa nyinyi wapenzi watazamaji na nyinyi wapenzi ambao ni watembeleaji wa maonyesho haya kwa ajili ya siku ya kesho.
Naitwa Dr. Kokuberwa Katunzi Molel, ni mkurugenzi wa uratibu wa udahili na management ya data, Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya maonyesho haya. Kama mnavyofahamu, maonyesho haya yalifunguliwa siku ya Jumatatu tarehe 26 na tumekuwa hapa kwa siku 5. Kesho tutafikia tamati ya maonyesho yetu ambapo tutakamilisha siku 6 za maonyesho ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yakiwa yanafanyika kwa mara ya 16 tangia yameanzishwa mwaka 2006. Tunataraji kwamba umma wa Tanzania, wanafunzi watarajiwa watashiriki nasi katika kuhitimisha maonyesho hayo siku ya kesho. Ratiba ya kufunga maonyesho itaanza mnamo saa 7 kamili na tunataraji kuwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ndiye atakuwa mgeni rasmi kuja kuhitimisha maonyesho haya. Kwa hiyo tunawaomba na kuwakaribisha Watanzania, wazazi, wanafunzi wa vyuo vikuu watarajiwa wafike kwa wingi sana kusikiliza kile ambacho tumewaandalia. Pia napenda kuwaasa kwamba pamoja na kwamba ni siku ya mwisho, lakini udahili bado unaendelea. Dirisha la kwanza litaendelea kuwa wazi mpaka tarehe 5 mwezi Agosti. Kwa hiyo mbali na kuwa maonyesho yatakuwa yamekamilika, waombaji wanaruhusiwa kuendelea kutuma maombi yao kupitia mifumo ya vyuo wanaoipenda.
Basi jamani, na kwa taarifa hiyo nzuri kuhusiana na kesho waziri wetu wa elimu Profesa Joyce Ndalichako ndani ya viwanja hivi vya maonyesho kukamilisha maonyesho ya TCU. Lakini habari njema kutoka TCU kwamba hata kama kesho ndio mwisho wa maonyesho, udahili unaendelea mpaka tarehe 5. Kipindi hiki kinakujia kwa ufadhili wa Global Education Link. Nawakaribisha sana na nyinyi wote kesho. Kwa niaba ya Global Education Link, timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaheri.
Global Education Link inakuletea On-Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande nne tofauti za Tanzania, likianzia Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi 50%. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi 70% ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.